Watu walio na ulemavu wa kimo wamekongamana katika jumba la KICC hapa jijini Nairobi ili kuzindua muungano wao utakaotumika kuwasilisha matatizo yao na vilevile kutiana moyo. Yani Mashirima Kapombe aliweza kutangamana nao vilevile na kuandaa taarifa kuhusu yale ambayo ama matatizo wanayopitia.
Maisha sio mteremko haswa kwa walio na ulemavu wa kimo, yani mbilikimo. Naomi Wangoi na Julie Waithera ni wanawake ambao wanaishi na ulemavu huu. Kwa miaka 25, wawili hawa wamejikakamua kuishi kama binadamu walio na kimo wastani. Lakini hata kufungua mlango wanakoishi ni jambo linalohitaji usaidizi.
Tukiangalia side za kaa urinal, haizi fikia hiyo urinal.
Jirani lazima awe ndio nikifika kutoka kazini aweze kunifungulia mlango na niingie nifanye kazi zangu za.
Na si hilo tu, kuna suala la mavazi na viatu ambalo kwa wawili hawa ni changamoto. Wengi wa mbilikimo licha ya kupata elimu na kuhitimu, wakati wa ajira wao hutengwa na kudhalilishwa.
Nimekaribishwa kule kwa panel. So hiyo time mkifika kwa panel, mna sasa mtu mwenye amekaribishwa sasa watu unakuwa maybe niwe watatu kuingia. Kwanza ukiingia wanakuangalia zile kuangalia wanaona unaona tu kwa ameshtuka kighafla.
Kuwasha au kuzima taa ni jambo ambalo kwetu sisi ni rahisi. Kazi ni kunyosha tu mkono na kubonyeza kidude. Lakini kwa walio na ulemavu wa urefu mambo kama haya sio marahisi. Lakini kinachowaudhi zaidi ni jinsi binadamu wenzao wanavyowachukulia.
Most of them usually call me Mama Kadogo, Mama Kashoti, those nini Nancy words usually hear on your back.
Na kama Julie anavyoeleza, japo kupata mpenzi sio hoja sana, watu kwa jumla hushangaa kuwaona na wapenzi wao.
Ile tu tumeenda town, watu wanawaangalia kwanza kushika mikono. Watu wanasimama wanawatazama kwanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Wanashangaa umekuwa na mtu mrefu zaidi, ananifika sasa unamfika hapa hivi.
Wenyewe wanaimani kuwa uzinduzi wa muungano huu leo utabadilisha maisha yao na kuwapa nguvu mpya. Na wanaimani kuwa serikali itawazingatia kwa mambo ya msingi ambayo kwa muda wamekuwa wakinyimwa kutokana na kimo chao. Mashirima Kapombe, KTN Leo.